Na akanikumbusha kanisa ambalo alinionyesha Januari, kwa sababu maono ya kanisa Bwana aliyafunua kwa upana sana wakati wa Januari. Haleluya, kabla ugonjwa uingie. Na maono hayo yakakuja, nakumbuka vizuri sana sababu pia mimi huwa ninaandika, ndio nikipata kwenda katika maombi najua vile nitakavyoomba. Na Bwana akaniletea, akanionyesha kanisa. Alileta kanisa ya kwanza, akaleta kanisa ya pili, na akanionyesha pattern ya vile kanisa hilo Bwana anataka liwe. Haleluya. Ama vile anavyotaka lianzishe kujengwa. Na aliponiletea pattern, nikaona, nilikuwa ndani, nikaona, nikaangalia na nikaangalia mpaka sakafu, kila kitu nikaangalia. Bwana akaniletea tena kanisa lingine. Kwa hiyo tu ikashikana na maono mengine ya kanisa. Likakuja kanisa lingine, akanionyesha the same same pattern, lakini likawa ya kwamba hili upande wa floor liko na utofauti. Kwa hivyo Bwana akanikumbusha ni kama jinsi nilivyokuonyesha ya kwamba ukifika ni wakati wa watu kukaa, wewe ndio utakayechagua, either itaenda kama ghorofa ama itaenda ikiwa flat. Bwana asifiwe. Kama unakumbuka vizuri hayo maono Bwana alinionyesha. Bwana aliponionyesha hayo maono hivyo, sasa haya ni ya juzi, akinikumbusha, akinirudisha, unakumbuka kile nilikuonyesha. Kwa hivyo kutoka hapo Bwana akanionyesha kuna mlango nataka kufungua, na nikifungua huo mlango muwe waaminifu, kwa sababu yani muwe waaminifu. Haleluya. Alafu hayo maono yakakatikia hapo. Yalipokatikia hapo, kwa hivyo mimi nikaamka nikayaandika, nikaandika yote na nikashare na yule mtu alikuwa karibu na mimi, especially tulishare na Stella kwa sababu tuliwasiliana na nikamweleza vile Bwana amenionyesha, na kulikuwa mwendo wa kitu saa 9 hivi mchana nikiwa katika maombi, na ilipofika jioni ndio nikapata mawasiliano kutoka nje ya Kenya, na mtu akaniambia ya kwamba pastor, nimekuwa nikiogopa sana kukuambia hili. Kamwambia uko karibu kwa sababu ni mshirika wangu. Haleluya. Kamwambia uko karibu sana. So tukaongea, akaniambia amepoteza pesa mingi sana Kenya, anataka mtu wa kumwangalilia pesa.
Mhm.
Haleluya. Sasa maono haijamaliza masaa 3 ndio hii imetokea. Haleluya. Nikamwambia hakuna kitu sina habari naye, yaani niko na habari ya kila kitu. Nikamwambia hayo maono nimeona tu muda mchache tu umepita, Bwana alikuwa amenionyesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hilo, na tunangoja sasa mambo iendelee. Haleluya. Kwa hivyo kwa nini huo mlango ulifunguka? Maana Mungu alikuwa amenionyesha nakufungulia huo mlango kwa sababu Bwana alikuwa ameleta kanisa mara mbili. Kwa hivyo kwangu mimi mwenyewe sioni kuangalilia mtu mali. Mimi naona Bwana amefungua hii njia nimjengee kanisa. Haleluya. Maana maono hayo ya huo mlango kufunguka yameshikana na kanisa. Na actually kanisa ndio imeanza kuletewa. Naanza kuletewa kanisa, nashindwa hii kanisa, naanza kukumbushwa, naletewa. Kumbe kuna mlango baada ya masaa kidogo Mungu anataka kunifungulia. Kwa hiyo Mungu ananialert ya kwamba huu mlango ukifunguka kuna kitu nataka kufanya, na kikifanyika ni kwa ajili ya nyumba yangu. Haleluya. Sifu Yesu, makofi mazuri. Kwa hivyo jambo hilo pia lina confirm ujumbe huu ambao tuliongea wakati ule. Haleluya. Na tunaamini ya kwamba Bwana atazidi kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Haya ni baadhi ya yale mambo ambayo yanayoenda kufanyika hivi karibuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana akanifunulia kuhusu huduma na Bwana akanizungumzia na akanionyesha ya kwamba kuna watu wengi sana wamefungwa. Yaani niliona wafungwa. Kuna watu wengi sana wamefungwa na kuna watu wengi sana wako na magonjwa na kuna watu wengi sana ambao wako na mashida aina mbalimbali. Na Bwana akanionyesha, na katikati ya hao watu kuna watu wako shule ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Bwana akaniambia ya kwamba Nimekuaminia watu hawa. Haleluya. Upate kuwapea huduma na upate kuwasaidia, kwa sababu Bwana aliniambia, pointi ya mwisho aliyoniambia, aliniambia ya kwamba ni kwa sababu ili wawe na progress katika maisha yao ya kiroho. Haleluya. Yaani ni kusema ya kwamba ili wawe na maendeleo katika maisha yao ya huduma kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana akanionyesha na kuharibu sana, niliona kustua sana, niliona watu mpaka ninajua, mpaka wachungaji ninajua. Nikauliza Bwana, mpaka hawa umeniaminia? Haleluya. Si kwa sababu nimesoma sana, si kwa sababu ninakaa vizuri, si kwa sababu niko na pesa sana, si kwa sababu niko na cheo kwa serikali, kwa sababu ya siri ya maombi. Haleluya. Huyo ndiye Mungu anasema nitakuketisha pamoja na wakuu na mtakula meza moja. Haleluya. Ati ni mimi ninatoa maskini kutoka kwa mavumbi na muweka pale pamoja na watu wakubwa. Siri ni gani? Siri ni kuomba na kumtafuta Mungu. Haleluya. Kama singekuwa mtu wa kumtafuta Mungu, hata mambo kama hayo ningekuwa ninayawasikia na watu wengine, lakini kwa sababu kuna siri Mungu amenipea, hii ndio maana Bwana anakuja mwenyewe ananizungumzia. Haleluya. Tunaamini ya kwamba Bwana ni mwaminifu, atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye Bwana alinionyesha, na huyu mtu alikuwa na mali mingi, alikuwa tajiri mkubwa, lakini Bwana akamfanya kufilisika. Bwana alipomfanya kufilisika, nikamwona akiwa amekuja kwangu na amekuja kunyenyekea ili nipate kumsaidia. Hata hiyo andika, na mambo itatimia. Haleluya. Lakini Bwana akaniambia kwa sababu alikataa kusikia maonyo uliyompea, alikataa kukusikiliza. Kwa hivyo hiyo nayo ikapita, na Bwana aliniambia ako tayari kumpea restoration, yani kumsaidia kurejea tena, lakini kuna baadhi ya process ambayo atapitia kwa maisha yake, mojawapo ikiwa kunyenyekea, kutokupuuza sauti ya Mungu na mambo kama hayo. Kuna kitu ambacho Bwana alinifunulia akanionyesha kwamba kuna baadhi ya mambo yanasumbua Wakristo na wasiposhughulikia saa hii, wakati watakapokuwa itawasumbua pia. Kwa hivyo unaweza inuliwa na Bwana uwe nabii mkubwa, lakini ni jukumu lako ushughulikie yale mambo ambayo yanakuzuilia, yale mambo yatakuja kuwa kikwazo, yale mambo ambayo yanaweza yakakusababisha kukuletea shida, ushughulike nayo saa hii, ama utii na baadhi ya mambo ambayo yanaleta limitations katika maisha yako ili upate kufaulu. Wakati Bwana atakapokuinua, hautakuwa na vita za kiroho, bali utafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye Bwana amenituma kwake na Bwana amenishuhudia kuhusu, amenifunulia kuhusu madhabahu na ni huduma ambayo Bwana anaenda kuinua, na Mungu akanifunulia ya kwamba kuna baadhi ya mtu ambaye ni mtu mkubwa sana kwa serikali. Kwa hivyo Bwana akaniambia ya kwamba amenipa kibali kumsaidia. Kwa hivyo hiyo nayo iandike tu, Bwana ndiye atakayetengeneza njia. Haleluya. Sisi kazi yetu ni kusikia, kutii na kufuata na kumwomba Bwana. Nimeona giza, giza, na giza hili itaisha. Haleluya.
Amen.
Wakati tunapoongea kuhusu giza, tunaongea kuhusu misukasuko, yaani watu wanajikuta kwa hali ambayo ni ya kuchanganyikiwa na kutoelewa ni nini kinachoendelea. Kwa hivyo nimeona giza, lakini Bwana akaniambia baada ya giza kuna safari. Haleluya. Kile ambacho Bwana alinifunulia ni kuwa wakati huo watu wajiandae, yaani kuna preparation fulani Bwana anahitaji katika maisha yetu kwa sababu ya safari. Haleluya.
Safari ya huduma, safari ya miujiza, safari ya mambo makubwa. Safari haijaanza wapendwa. Wakati niliona hayo maono, nikajua safari bado haijaanza. Hapa tunaandaliwa. Haleluya. Safari itaanza. Tafika mahali unajikuta katika huduma na mambo mengine mpaka unakosa nafasi ya kukunywa kachai, kwa sababu ni safari na imeanza katika kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri wakati kama huu tunachukua nafasi kama hizo, tunaambiwa twende tukaombe. Ni vizuri kwenda kuomba na kushughulikia yale mambo ambayo tuko supposed kushughulikia mapema, ili kusudi wakati huduma itakapofunguka, mambo makubwa itakapoanza kutendeka, tusiwe na vitu zinatuvuta nyuma. Haleluya. Baada ya hapo kuna jambo lingine pia Bwana alikuwa amenifunulia. Kuna wakati tulikuwa tumezungumza na viongozi na kuna baadhi ya ufunuo ambao niliwapea wakati tulikuwa na mkutano hapa katikati ya wiki, na nikawaeleza ya kwamba nimeona a monitoring spirit ikizunguka, na nikawaeleza maono hayo jinsi yalivyokuwa. Kwa hivyo Bwana, nilipoenda Bwana akanifunulia, akanionyesha mtu akiwa anakuja kunitafuta. Na Bwana aliponionyesha the following day, huyo mtu akanipigia simu, akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko mahali fulani. Akakuja na akanitafuta, akakuja vile Bwana alikuwa amenionyesha, akaongea roho yake, nikaona kila kitu kilichokuwa kwa moyo wake. Na hapo ndipo nikaanza kuona mitego na mipango ambayo shetani alikuwa amepanga, lakini wanaongea kwa namna ya kusarenda. Haleluya. Na tunashukuru Bwana kwa sababu maombi yanafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. So hiyo ikakaa hivyo, nikashukuru Bwana kwa sababu ya jambo hilo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maombi yanahitajika sana na kufunga kwa sababu ya kujiandaa, kwa sababu ya kimaisha na huduma iliyo mbele. Haleluya. Maombi na kufunga. Bwana asifiwe. Niseme ya kwamba kama haujui kufunga, tafadhali omba msaada, uliza kunafungangwa namna gani, utasaidiwa. Haleluya. Na tukaona ya kwamba baraka za watu wengi zimefungikia hapo. Unajua, tunaomba baadhi ya mambo yanafanyika, tunatarajia Mungu mambo mengine yafanyike, lakini tunakuta ya kwamba kuna mambo yamekwama. Na Yesu akasema ya kwamba na hayo mambo mengine hayawezi yakafanyika usipoongeza pamoja na kufunga. Haleluya. Kufunga ni siri kubwa sana ya Mungu na kumtafuta Mungu. Niko na maono mengine. Tuko maono ya ngapi? Haleluya. Tuko maono ya ngapi? Yeah? Maono ya sita. Mambo haya nakufunulia ni Bwana ametufunulia na ni mambo ambayo hivi karibuni yatafanyika. Kwa hivyo ni vizuri unaandika, kwa sababu wakati anapoanza kutimia unaweka tiki. Niko na maono hapa Bwana amenipea, na haya ndiyo yanachimba ndani sana kuhusiana na kanisa. Haleluya. Bwana alinionyesha kanisa mpya ikianza kuinuka. Haleluya. Na ilikuwa inainuka kwa njia ya maombi na kuabudu. Tuko pamoja? Actually ilianza na kuabudu. Na kuabudu ambao kulikuwa na upako mwingi sana. Haleluya. Na Bwana akaniambia hii inaanza, kitu mpya inaenda kuchipuka. Haleluya. Sasa Bwana akanifunulia ya kwamba lakini hii si ya watu wote. Wacha nikushtue leo. Tuko pamoja? Kukashuka maaskari wa mbinguni ambao walikuwa wamejihami na wakakaa kwa mlango. Na wakasema utukufu huu si wa kila mtu. Ni wale ambao wamechaguliwa na Mungu. Sasa.
Nikataka kujua ni kwa nini watu wanazuiliwa. Bwana akanionyesha kuna baadhi ya mambo ambayo Bwana hataki yaingie katika huo utukufu. Haleluya. Na ilikuja na mfano wa taji. Ilikuja na mfano wa taji. Unajua hata shetani ako na taji zake. Haleluya. Ilikuja mfano wa taji. Na hii inaongea kuhusu, kwa mfano, kuna maeneo ambayo tumetoka sisi katika maisha yetu, na kuna mambo mengi ambayo hayakumtukuza Mungu. Hata wakati watu wanashuhudia wanasema tulikuwa kwa giza. Bwana asifiwe. Sasa jambo hilo linakuwa bado linakutawala kwa ministry. Kwanza hapo ndipo Mungu alinizungumzia sana, yani kwa huduma zile ambazo tumetoka, bado zile vitu za ile huduma bado uko nazo. Nikaona kwanza hapo watu watakuwa disqualified kwa sababu ya hiyo. Yaani Mungu anahitaji mtu aliye na moyo msafi, anamtazama tu Mungu kwa kumtafuta. Haleluya. Unajua tumetoka kwa ministry zingine ziko na vita, kwingine tumejeruhiwa. Haleluya. Lakini zile hizo mauzito za kule, zile maroho, zile mawazo za kule kuingia, Bwana niliona ameweka hakuna kuingia. Na ukiingia jina lako limeandikwa. Niliona mpaka wako na kitabu. Na ukiingia jina lako linakonfirmiwa kama liko hapo, umeruhusiwa kuingia. Bwana asifiwe. Si tumwambie Bwana aumbe mioyo mipya maishani mwetu. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo mpya katika kanisa la Bwana. Haleluya. Na wakati inafika tunasema yaliyopita si nini, tugange nini? Bwana awezi akatuzungumzia mambo ya kanisa. Unajua sasa Mungu anaonyesha watu huduma kubwa, mambo makubwa, lakini bado mawazo iko wapi? Iko nyuma. Haleluya. Na nikaona hapo kuna hatari kubwa sana. Singependa kitu ifanyike ujikute hauko pale, wale wengine wako pale. Kwa njia hii na ile nyingine, kuna kitu Bwana amefanya ambayo unatazama tu baraka kwa television. Jambo hilo litakuwa ni huzuni sana. Haleluya. Imagine sasa mzee anaambia mama, unaona huyu apostle anahubiri kwa TV. Nilikuwa mzee kwa hiyo kanisa. Unajua mama anaweza kuuliza na alafu tuko pamoja? Kuna mama anaweza kasirika hata isipokuwa ni vile ameokoka na kupiga kofi. Kwa nini uliachwa? Alafu mbona uko hapa kwa shida? Haleluya. Kumbe kile kiwango ambacho waliingia, Mungu yani ulikuja ukawa disqualified kwa sababu ulionywa na sauti ya Mungu na haukusikia. Na Mungu hakuruhusu uingie katika huo utukufu. Haleluya. Mambo haya ninasema huwa tunasema sauti ya Mungu. Na kama vile tuliongea hapa siku nyingine tukasema Bwana huwa anatuonyesha maono, lakini wakati mwingine anatufita njia ambayo atapitia. Bwana asifiwe. Bwana anatuonyesha, lakini njia atakayopitia yeye ndiye anayejua. Letu ni kuamini ya kwamba kuna maono mbele yetu. Bwana asifiwe. Tunaamini ya kwamba Bwana atatupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati Bwana aliponionyesha maono hayo, maono hayo hayakuishia hapo. Maono hayo yaliendelea. Nikaona baraka mingi sana zimeshuka, na zilishuka kwa mfano wa mvua. Mvua ilikuwa kubwa sana, lakini Bwana alitenganisha. Ajabu ni kuwa Bwana alitenganisha. Kuna watu Bwana akanileta kwa nyumba, akanionyesha kuna watu wako ndani na kuna watu wako nje. Kwa hivyo wakati wa baraka zitakapoanza kushuka, kuna watu watakuwa nje, kuna watu watakuwa ndani. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuwa ndani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana akanionyesha ahadi za kitambo Na akanionyesha zitatimia. Kuna ahadi tulionyeshwa kitambo, Bwana alizungumza nasi, ndoto zingine tuliota, maono mengine tuliona, tulitabiriwa sana mbali sana mpaka tukasahau, lakini Bwana akaniambia inaenda kutimia. Bwana asifiwe. Hayo yakaishia hapo, na Bwana akanionyesha ya kwamba kuna destiny helper, kuna destiny helper, destiny connectors ambao Mungu atatushikanisha nao kwa ajili ya haya maono. Bwana asifiwe. Tunatabiri wakati huu, na Mungu anaongea wakati huu, kuna mashimo kwa mabati juu. Haleluya. Tutakuwa na ushuhuda siku moja ya kwamba jambo hili Bwana alizungumza tukiwa chini sana na sasa amelitenda. Bwana asifiwe. Na hivyo Bwana akanionyesha destiny connectors, destiny helpers na watu ambao Bwana ametayarisha kwa ajili ya kushika haya maono. Sitakueleza zaidi, lakini niliona watu wenyewe, niliona kazi wanazozifanya, kwa sababu gani Bwana anawaleta katika maisha ya huduma. Siwajui, si watu nitakwambia ati niliona fulani. Ah, ah. Niliona sura mgeni. Bwana asifiwe. Bwana alinionyesha ya kwamba kuna wale watu wamekuwa kinyume na sisi. Kawaida kuna mtu hana adui. Haleluya. Na kama hauna adui, tulisema utafute nini? Haleluya. Adui anakusaidia kufikia baraka. Hivyo anakutunga, anakutusi, anakupika. Unanyenyekea, unamlilia Mungu. Haleluya. Kama una adui uko upande wa adui. Yeah? Mmoja akiwa shetani. Kama shetani si adui yako, ninyi ni marafiki. Haleluya. Bwana akanionyesha watu ambao wamekuwa kinyume na sisi sana. Lakini Mungu akanifunulia kuna kazi wanafanya ya Mungu na Bwana hajairuhusu. Yaani kuna mambo wamebakisha. Kwa hivyo Bwana hajaidhinisha, wanapaswa kuendelea na hiyo kazi. Kwa hivyo Bwana akaniambia atawatuma kwangu niwasaidie. Haleluya. Bwana akanionyesha atawatuma kwangu nipate kuwapea mashauri na kuwazungumzia. Kwa hivyo na Bwana akanipea hizo nguvu, hiyo courage ya kuwapea mashauri ya huduma na kazi ya Mungu. Wow. Zimefika ngapi? Haleluya. Bwana wabariki, Bwana watende mema kwa ajili ya kipindi hicho cha ufunuo na unabii wa Bwana. Na moja tu nitarudia kidogo nisisitize ya kwamba kwa ajili ya preparation ambazo ziko mbele, hiyo moja tu ya maombi nitairudia, kuomba na kufunga sana kwa sababu ya mambo ambayo yako mbele zetu. Haleluya. Hayo hayatafanikiwa kwa sababu ya kitu kingine chochote isipokuwa tu kuomba na kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Haya, mahali tulienda ni wapo ushuhuda kidogo ambayo Mama Maina amesema, ungeenda ungefikiria ni kichaka, haungefikiria hapo kungetokea kitu kizuri, lakini kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu na kuomba, mahali pale pamekuwa ni msaada, umekuwa ni mlima wa kusaidia watu wengi. Watu wote wanaoingia pale na kumtafuta Mungu wanatoka wakiwa wamemuona Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna wakati utakapojitenga uende mlimani kumtafuta Mungu kama Yesu na utoke hivyo. Haleluya. Na huko kuna ushuhuda mingi ambazo ni mingi. Nafikiri huyu ndugu ndiye tumekuwa tukitembea sana na yeye kule, anaweza akakwambia shuhuda ni mingi za ajabu ambazo Bwana anatenda. Wahubiri, miujiza inafanyika mikubwa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mtu alikuwa na maono, lakini akienda pale kumtafuta Mungu, Muujiza unashuka. Mungu anatengeneza njia kwa ajili ya kumtafuta Mungu, na kile ambacho Mungu alikuwa amesema kinatimia. Haleluya! Ninakuambia hivi ya kwamba maono hayo yote hayatatimia tu kwa sababu ya kukaa hivyo, yatatimia kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Tuko pamoja? Ukimtafuta Mungu, chochote ambacho Mungu amekunenea kitatimia. Haleluya! Wakati ninapoona maono hayo, wakati ninapoona maajabu na miujiza mikubwa ambayo Mungu ameweka mbele, nikijiangalia hivi, ninaona hakuna kitu ninaweza nikampea Mungu isipokuwa maisha yangu na kujiweka kwa maombi ili apate kutimia. Ni nini ambayo Mungu ameangalia kwangu akaniaminia mambo makubwa? Haleluya! Ni nini hiyo ambayo Mungu ametazama? Si masomo aliona, si gari kubwa anaona ninatembea nayo. Haleluya! Si ati ni maisha mazuri ninakaa, lakini ananikuta mpaka mahali nipo, ananiambia ninakuaminia, ninakuaminia, ninakuaminia. Haleluya! Sasa mimi nikijiangalia, hata ninasema kama Daudi, binadamu ni nini hata umdhamini? Daudi alifika mahali akajikosa, akajitafuta, akaona mambo makubwa ambayo Mungu amemwaminia. Alipojiangalia akasema binadamu ni mdudu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu kwa uaminifu wake akafanya kazi yake na kuniaminia. Wakati ninapotazama hivyo, hiyo inanipea moyo wa kukanga mlimani kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa hii sina pesa, nitasema sasa hayo maono yaanze, tununue hii shamba tuanze kujenga. Itatimia kwa njia ya Mungu, haitatimia kwa njia zangu, haitatimia kwa mipango yetu. Haleluya. Hata pengine mtu atakayetumiwa na Mungu kwa sababu ya jambo hili na jambo hili pengine ni tofauti sana. Mtu pengine hata tusiyedhania, lakini Mungu anamjua mahali alipo. Haleluya. Kwa banki kuna pesa mingi sana, lakini Mungu anajua ni pesa gani zitajenga kanisa. Tuko pamoja? Kwa yadi ya magari kuna magari mingi sana, lakini Mungu anajua hii na hii na hii ni ya ile huduma. Tuko pamoja? Ukienda kule kunatengenezewa mabasi ziko mingi sana, lakini Mungu ndiye anajua katikati ya hizo basi zote, anajua basi yenu ni gani. Haleluya. Itakuja kwa njia gani? Kwa njia ya kumtafuta Mungu. Tuko pamoja? Tuingie kwa neno la Bwana. Tuingie kwa neno la Bwana, namna ya kutumiwa na Mungu ili kuleta ukombozi part 2. Tuliongea part 1 last time. Tuliongea part 1, tukaongea sana habari za maombi, tukaongea namna ya familia, miji yetu, mashule, taifa letu, vile zimegandamizwa na mapepo na vitu kama hizo, na tukajifunza sana habari za Nehemia, ya kwamba Nehemia alitumiwa na Mungu sana kwa sababu ya kwenda kuondoa aibu katika mji wao. Hiyo ni jinsi ya kutumiwa na Mungu part 1. Lakini leo tunaongea kuhusu jinsi ya kutumiwa na Mungu part 2. Na part 2 tutakuwa tukiangalia sana habari za kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alipomuita Abraham, Genesis chapter number 12 kuanzia verse number 1, Mungu akamnenea Abrahamu na akamwambia, nataka utoke katika nchi ya baba yako, na ukitoka katika hiyo nchi nitakubariki, nitakuinua, na hata wale watu wote ambao watakulaani nitawalaani. Haleluya! Watu wale wote ambao watakubariki nitawabariki. Sijui kama mnajua haya maandiko. Genesis chapter number 12. Wacha tuanzie pale. Wacha tuanzie pale kuanzia verse number 1. Tusome Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
The Lord had said to Abraham, "Go from your country, your people, and your father household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I curse. And all On earth will be blessed through you. So Abraham went as the Lord had told him.
Fikisha hapo. Haleluya. Sauti ya Mungu. Kuna watu wengi sana ambao leo hii hawajatumiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Maana walikatana na sauti ya Mungu. Tuko pamoja? Hapo ndipo tunaongelelea leo, na hii inatupea changamoto kwamba ili upate kutumiwa na Mungu, ili upate kufaulu katika hali ya kuendelea, sauti ya Mungu ni mpaka usikie. Na Amos akasema hivi, je, watu wawili wanaweza tembea pamoja wasipopatana? Haleluya! Na hii akakuja akasema namna gani? Ya kwamba je, watu wa Mungu munaweza mkatembea na Mungu msipopatana na Mungu? Haleluya! Na wakati Mungu anapozungumza mambo makubwa, anazungumza na sisi ili tutembee pamoja. Haleluya! Mungu anatuzungumzia ili tuandamane pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu anataka tufanye pamoja. Haleluya! Sijui, wacha nikukaribie ndio nipate. Hebu angalia hapa, hebu simama ndugu yangu. Bwana asifiwe. Hii wakati Mungu amemuita ama ametuita, na hii ninataka niongee ukiwa ujumbe kwa ujumla kwa kanisa lote, wewe uliye hapa, kwa sababu ujumbe umekupata. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anakuja, alikuja kwa Abrahamu akamwambia Abrahamu, nataka utoke hapa kwenu na ninataka uende, alafu mahali unapoenda nitakuonyesha. Bwana asifiwe. Asianze kuuliza ninaenda wapi. Kwa hivyo Bwana kwanza akatangulia akamkata tu mapema, kwa sababu Mungu anatazama mawazo ya binadamu. Nikitoka hapa naenda wapi? Kwa hivyo Mungu akamwambia nitakuonyesha mahali utakapoenda, na ukienda hapo nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa. Haleluya! Watu wale ambao wanakulaani nitawalaani, na watu wale ambao watakubariki nitawabariki. Bwana asifiwe. Abraham akatoka. Sasa nataka uone huyu mzee amechukua bibi, amechukua watoto, amefunga virago. Bwana asifiwe. Na ako kwao nyumbani, mahali kuna watu. Kitu ya kwanza watu wengi watakuuliza ni nini? Unaenda wapi? Bwana asifiwe. Kama kuna guka yako pale na shushu yako, anataka kujua mtoto wangu anaenda wapi. Kama mama yako ako hapo, anataka kujua na kijana yangu juu amechukua familia yake, amefunga virago, anaelekea wapi? Bwana asifiwe. Abraham na yeye akajipanga. Bible inasema akachukua mpaka Lutu. Lutu hakuwa na familia, sasa yeye ndiye alikuwa anamlea, alikuwa mjomba. Kwa hivyo wakaanza safari. Bwana asifiwe. Kwa nini wameanza safari? Wanaanza safari waende. Kwa sababu gani? Kuna kazi Mungu anataka kufanya na hataki kufanya peke yake, anataka kufanya na mtu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka kuanza kutengeneza njia mapema, anataka kuanza kuinuliwa na kutukuzwa. Yaani Mungu anatafuta njia, binadamu atalijua lini na nitamtumia nani? Kwa hivyo Mungu anataka kuanzisha kazi mpya, na hii kazi ambayo walianzisha na Abrahamu ndiyo ilikuja ikatokea Yesu Kristo, na ndiyo hii kazi leo tunafanya. Haleluya! Kwa hivyo miaka maelfu Mungu akawa na maono na akasema, hii kazi nataka mtu mmoja tuanzishe safari na yeye. Kwa hivyo akamchukua Abrahamu, twende tu, lakini akamwambia, ujue hakuna mtu atakulaani, sababu mwenye atakulaani nitamlaani, na mwenye atakubariki nitakuwa na mimina baraka kwake. Hiyo ni kusema namna gani ndio endelee kukubariki? Haya, twende safari. Na wakaanza nini? Wanaenda wapi? Yeah? Wanaenda wapi? Tikana. Wanaenda wapi? Yeah?
Abraham doesn't know where he's going.
Umesikia?
Wanaenda wapi? Wanaenda mahali hawajui. Abraham hajui, lakini Mungu ana. Haleluya. Sasa wacha nilete tu kuanzia dakika hii vile Mungu ametuzungumzia habari ya kanisa, nitawainua, kwa sababu mambo hayo yote yanaongea kuhusu kuinuliwa kwetu. Haleluya. Lakini sisi tunaendelea safari, na baada ya hapa hatujui tutaenda wapi. Tuko pamoja? Sisi kile tunachojua ni kuwa tuko kwa safari, tunaenda kwa baraka zetu. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuahidi. Unajua, Paulo alisema hivi ya kwamba baraka ya baba yenu Ibrahimu itakuja hata nyinyi juu yenu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mwenye atatulaani hata yatalaaniwa, mwenye atatubariki naye atafanya nini?
Atabarikiwa.
Haleluya! Maana sisi tunapokea baraka ya babu yetu ambaye ni nani? Ibrahimu. Bwana asifiwe. Keti. Wakati Mungu anapoongea anazungumza na akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu ili kusudi atoke, alitoka kwa sababu alisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Paulo akasema hivi, watu hawawezi wakaamini wasiposikia, na watasikia namna gani pasipokuwa na mhubiri? Haleluya! Na imani chanzo chake ni kusikia. Mhubiri anakuja, anaongea neno la Mungu, tunaamini na tunaenda kwa baraka zetu. Haleluya! Sasa Abrahamu akatoka na akaanza safari, na sijui kama unajua Bible inasema hivi ya kwamba Abraham alikuwa tajiri mkubwa sana katika eneo lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu verse chapter number 12 alitii sauti ya Mungu na akaanza safari. Okay, alipitia mambo mengi, sijui kama unajua hivyo, mpaka alifika mahali anataka kunyang'anywa mke wake. Haleluya! Alipoenda kwa nchi ambayo ni ya ugeni, lakini Mungu anamtetea. Maadui wanainuka, wanataka kumnyang'anya mpaka mke, lakini Mungu anawatokea usiku, anawaambia nyinyi ni kama wafu. Imagine, nilikuwa ninasoma hiyo, ninaona ati Mungu anafunga matumbo zote za wamama nchi mzima, nchi mzima, kwa sababu ya kumkosea mtu aliyebarikiwa. Kwa hivyo ni kusema Mungu alikuwa ameshakata kizazi cha hiyo nchi. Hiyo nchi Mungu alikuwa ameshaikatisha hivyo, haitaendelea. Bwana asifiwe. Na kwa njia fupi Mungu alikuwa ameamua hii nchi nimeisimamisha. Kwa sababu gani? Mtu akaenda akachukua mke wa mtumishi wa Mungu na akaenda naye. Haleluya. Sasa alipoenda, Bwana akakuja usiku akamwambia Abimeleki, wewe ni kama mtu, wewe ni kama maiti. Akamuuliza, kwa nini? Huyo ni mke wa mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Unajua anafanya hivyo kwa sababu ako na pesa na ako na uwezo. Naye Abrahamu ni hustler tu. Sasa hana kuongea. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anamtetea, maana alimuahidi mtu yoyote atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hivyo kwa njia fupi, mtu yoyote atakayeinuka kinyume na wewe nitashughulika na yeye. Bwana asifiwe. Mambo haya yote yanafanyika kwa sababu gani? Kwa sababu Abraham alikubali kufuata sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ikafika mahali Mungu akasema namna gani? Abraham ni rafiki yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekubali tutembee pamoja, anasikia sauti yangu. Haleluya. Si Bwana ainue kanisa hili kwa njia ya kumsikia mpaka eneo hili lote watu wanasema hao si watu wa kunyoshewa vidole. Bwana asifiwe. Siri yetu ni gani? Tunatembea na Mungu. Hatuna uwezo, lakini hakuna mtu atatunyoshea kidole. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Tuko pamoja? Nimekuambia niliona mpaka wachungaji kwa maono yangu, na ajabu ni kuwa niliona wengine na hawayuko mbali, wanakaa hata maisha mazuri kuniliko.
Lakini Bwana ananiambia nimekuletea uwafundishe. Haleluya. Nimekuletea, nimekuaminia. Kwa sababu gani? Maana nimeshagundua siri ni kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa linalomsikia Mungu linatembea na Mungu, na yeyote anayeinuka kinyume na kanisa hilo, Mungu anamshughulikia. Haleluya. Wacha nikupe ushuhuda. Wacha nikupe ushuhuda. Mafundisho yangu ni mrefu kidogo, lakini nitajaribu kuyafupisha. Wakati tulikuwa ng'ambo ile, tulifunga siku 3 na Juliana. Huyu ako hapa. Siku ngapi? 3. Tukafunga siku ya kwanza, siku ya pili hatukuguza kitu. Siku ya tatu Bwana akanionyesha kanisa likiwa limejaa. Na nikamwambia, Bwana asifiwe. Nikamwambia nimeona kanisa likiwa limejaa watu. Baadaye maono mengine yakafuata. Nimeona vita. Na nikaona nikiwa na hiyo maono, hata niliongea kanisani. Na nikaona nikiwa na paka, na kulikuwa na kitu kama mnyama, ila paka ama umbwa alikuwa pale, na nikamkata vibaya sana. Akaenda kwa miti juu, nikatupa mawe, nikamteremsha. Ilikuwa ni vita kali. Haya, Jumapili, kwa sababu maombi tulikuwa tunamaliza Saturday, Sunday kanisa likajaa. Haleluya. Kanisa likafanya nini? Nakwambia siri ya kuomba na kufuata Mungu, kutembea na Mungu. Kanisa likajaa. Kanisa lilipojaa, tukafanya ibada, watu wakaenda nyumbani. Na nimekuja kugundua hivi ya kwamba ukiwa katika maombi, Bwana anaweza akatumia mtu yeyote kuinua huduma yake. Yaani Mungu anajua kujifanyia kazi. Letu tu ni kukaa katika maombi. Bwana asifiwe. Haya, tukafanya ibada vizuri na ikaisha. Baada wakati iliisha, tukaingia wiki, kila mtu akaenda kwa shughuli zake. Baada ya muda kidogo, vita ikaanza kunuka. Sema kunuka. Haleluya. Vita ilipoanza kunuka, nikakumbuka maono. Bwana alinionyesha hii vita sitashindwa bali nitashinda. Haleluya. Wewe usikaange hivyo unafikiria unashindwa. Kwa nini waaposto wakati huo alikauka kama chuma? Because nilikuwa ninajua kile Mungu alikuwa ameniambia. Haleluya. Hiyo vita yote ikatokea, ikapiganwa, ikapiganwa, ikapiganwa. Nani alibakia kuwa mshindi? Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema utashinda.
Utashinda.
Haleluya. Unajua mambo mengine yanafanyika. Hii ninakufunulia siri. Kwa sababu tuliomba naye Mungu akazungumza. Mungu kwa nini alizungumza?